20. Je, anachotaka Raila Odinga ni kitu gani? Wacha kwanza tupate mazungumzo kuhusiana na shughuli nzima na vitishio vya maandamano.
Anasema kwamba mambo yalivyoenda hayakuenda sawa. Tumesikia katika mikutano yote anasema IEBC wafungue server.
Saba bado.
Anasema server ifunguliwe. Yeye anaamini kwamba yalishinda uchaguzi na kwamba uchaguzi wake ulibatilishwa. Analalamika kuhusu kesi iliyopelekwa mahakamani ambapo mahakama ya upeo iliamua kwamba ni William Ruto ndiye alishinda uchaguzi kwa njia ya kihalali, na mpaka saizi analalamikia swala hilo. Najua hilo amekuwa akizungumzia hili swala la gharama ya juu ya maisha, akisema kwamba ahadi zilizotolewa na serikali za siku 100 hazijatimizwa, gharama bado iko juu, watu bado wanateseka. Na ni mambo ambayo amekuwa akisema katika kila mkutano ambao amekuwa nao. Na alikuwa ametoa makataa ya siku 14 kisha ikawa siku 10. Akisema punguzeni gharama ya maisha, mtimize ahadi mlizokuwa mmezitoa. La sivyo tutafanya mambo. Wakaanzisha ile vuguvugu lao sasa lile la kushinikiza serikali. Na sasa kuna huu mkutano wa tarehe 20 ambapo maandamano yanapaswa kuja hapa Nairobi, wafuasi wakisema tukuje tushinikize hii serikali. Na kumekuwa na misururu ya mikutano tayari ambayo amekuwa akihudhuria katika maeneo tofauti. Na tulishuhudia maandamano kule mjini Kisumu kuhusu swala hili la gharama ya maisha. Jana kulikuwa na shughuli kule Migori ambapo kulikuwa na maandamano. Shughuli za kawaida zilitatizwa, biashara zilitatizwa, maandamano yalifanyika, watu wakisema kwamba lazima gharama ishuke. Na pia katika eneo la Ol Kalou kulikuwa na wafuasi wake chama cha wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM pia walikuwa na maandamano madogo pale mjini. Swala ni hilo hilo. Na kama alivyosema Atea, wamekuwa wakizungumza the same things katika kila mkutano. Punguza gharama ya maisha, fungua saba, hii serikali sio halali, hii serikali haikuchaguliwa kama inavyofaa, makosa yalifanyika, tunataka haya yote yaangaliwe. Na kama rais kila mara anazungumza, anajibu katika kila mkutano ukienda, akishazungumza upande huu, kinara wa Azimio katika mkutano wa kisiasa, rais akiwa na hafla anazungumzia swala hilo na anasema kwamba hakuna kitu hapa. Unamsikia naibu rais Rigathi, unajua ako more brutal na mazungumzo yake akizungumza. Hata watu wanasema, je, kuna kitu hapa? Kama analalamika hivi, je, kuna kitu hapa? Ndio maswali wafuasi wake wanauliza, kwa sababu zaidi ya watu milioni 6 walimpigia kura. Anasema je, anaposema hivi kila mara kwamba kura ziliibwa, kwamba kuna hali, is there something there, ama ni kutafuta tu relevance, ni kutafuta tu kutosahauliwa, ni kutafuta tu kukumbusha watu kwamba bado nipo. Sasa tunasubiri kuona 20th of March, siku ya Jumatatu, je, kweli kutakuwa na maandamano? Na kama yatakuwa, kutakuwa na ghasia, kutakuwa na uharibifu, kwa sababu hilo ni jambo lingine ambalo wanalizungumzia sana. O, polisi msitumiwe vibaya, o, msikuje kuvunja haki za watu. Kisheria wanaruhusiwa kuandamana. Je, wafanyabiashara wanaogopa kwamba huenda kukiwa na hali hii Jumatatu itakuwa ni ile mambo ya kufunga biashara, hata leo usifungue, kwa sababu ukifungua unaweza kuharibiwa mali. Kuna huo wasiwasi kwamba maandamano yakifanyika, iwapo yatafanyika, yatazua rabsha. Hata ni juzi juzi tu hapa sisi hatuko mbali na ikulu ya rais. Barabara ilikuwa imefungwa pale. Kulikuwa na roadblocks kadhaa katika maeneo ambayo yako karibu na ikulu ya rais kwa sababu ya tishio hilo la maandamano. Mambo yatakuwaje siku ya Jumatatu?
Sasa tunaambiwa katika habari, tulipewa mafunzo kwamba kile ambacho mtu mwanasiasa hakisemi ndicho ambacho anakikusudia. Kile ambacho anasema mkienda baadaye, ile kile anasema nyuma ya tent, anakuambia kitu tofauti kabisa na kile ambacho amekuambia katika taarifa rasmi. Sasa unajua, ukileta taifa lolote lile ambalo limekuwa na maandamano, ukiwa na maandamano katika jiji kuu la nchi hiyo, lazima kuna athari, kwa sababu biashara zitakosa kufanya kazi, uchumi wa taifa utadorora. Katika mataifa ya kigeni, wafadhili au wale wawekezaji wataanza kusema kuna Nairobi kuna shida. Hawataandika kuhusu Nakuru, hawataandika kuhusu Kericho, hawataandika kuhusu Mombasa, watasema Nairobi kuna shida. Na wakisema Nairobi kuna shida, sasa uchumi au thamani ya shilingi ya Kenya unaona iko chini sana sasa hivi. Wale waagizaji wa bidhaa wanalalama sana, wanasema kwamba bidhaa zao wakiagiza sasa hivi hawapati faida yoyote, kwa sababu mataifa mengi ulimwenguni yanatumia thamani ya dola. Na sasa ikiwa kutakuwa na maandamano, bila shaka sharti serikali pia iangalie jinsi ya kukabiliana na masuala kama haya, kwa sababu kivyangu Azimio akisema hivi, serikali inajibu. Nadhani ni tofauti. Katika mataifa yaliyostawi kama vile Ufaransa kuna maandamano karibia kila siku, Ujerumani kuna maandamano karibia kila siku, lakini serikali inaendeleza mambo yake. Yale masuala ya upinzani yanashughulikiwa pia kwa njia tofauti. Lakini hapa kwetu na katika mataifa mengi barani Afrika ni mambo ya kukabiliana.
Rais anasema haya, kiongozi wa upinzani anasema haya, kila mtu ana wafuasi wake na unapata ukabila umekita mizizi. Sasa kama taifa hamwezi tukaa pamoja alafu mseme ni swala hili, kama ni swala la tatizo la ukosefu wa chakula nchini, kama ni tatizo la kiangazi, kama taifa tunalikabili vipi bila kuingiza misingi ya kisiasa kwamba sasa hawa ni Waazimio, hawa ni Wakenya Kwanza.
Lincoln.
Wengi wao wanalalamikia gharama ya juu ya maisha, wengi wao wanalalamikia bei ya unga, wengi wao wanalalamikia vile maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Sijasikia katika maandamano yote haya ambayo yamefanyika sofa kufikia sasa, wananchi wakisema fungua sava, wananchi wakisema Cherera 4 walichengwa, wananchi wakisema masuala mengine ambayo kiongozi wa Azimio Raila Odinga anayazungumzia kwenye maandamano haya.
Okay.
Akizungumza kule maeneo ya Kilifi hapo jana tulimsikia akisema kwamba serikali sasa si halali, inafaa kuondoka, akisema kwamba mimi nilipata kura milioni 8, mwenzangu alipata kura milioni 5.8. Hayo ni yale ambayo kiongozi wa upinzani Raila Odinga anayazungumzia, lakini ukimsikiliza mwananchi zaidi anayazungumzia masuala ambayo yanamgusa yeye mwenyewe kibinafsi. Nadhani kuna haja ya kutofautisha masuala haya mawili. Katika zile points 14 ambazo Raila alizitoa baada ya makataa ya 14 days kuisha, na akasema kwamba sasa kutoka sasa ni maandamano kuendelea, na akatoa points 14 ambazo zinafaa kuzingatiwa pale. Aliweza kuchanganya masuala haya mawili. Kuna masuala ya kibinafsi yake yeye mwenyewe na kuna masuala ambayo ni halali, masuala ambayo yanamsumbua mwananchi. Anapozungumzia kuhusiana na cost of living, anapozungumzia kuhusiana na ni kwa nini ruzuku za mafuta, unga na kadhalika zikaondolewa na kumuumiza mwananchi, hili lamgusa mwananchi moja kwa moja, na utasikia mwananchi akiunga mkono hoja kama hizi. Ukisikia kiongozi wa Azimio akizungumzia masuala kama vile taxation, yani kwamba ushuru umeongezwa sana, ushuru ni wa juu sana hivi kwamba mwananchi anaumia, hili ni swala ambalo lamgusa mwananchi moja kwa moja. Raila anapozungumzia kuhusiana na uajiri katika serikali, yani vile serikali sasa hivi haionekani kuleta utaifa katika uajiri wa wafanyakazi wa serikali, hili ni swala ambalo mwananchi angependa kulizingatia zaidi. Lakini kusikia masuala kuhusiana na fungua sava kwamba mimi ndiye nilishinda, sidhani hili ni swala ambalo mwananchi moja kwa moja sasa hivi analilalamikia. Wale ambao ni makamishna wanne ambao walilazimishwa kujiondoa kutoka IEBC, wale wanaojulikana kama Cherera 4, hatima yao yani shughuli walimaliza kazi yao na wakaondoka. Sasa hivi kile ambacho labda kingesaidia zaidi ni viongozi wa Azimio kuona ni kwa njia gani hatutakuwa na mgawanyiko tena katika IEBC, katika zoezi ambalo linaendelea sasa hivi la kuweza kuwatafuta wale ambao ni makamishna wapya katika IEBC sawa na mwenyekiti wake. Ni kwa njia gani Azimio, muungano wa Azimio na viongozi wake pale wataangalia kwamba katika hii selection panel ambayo tayari imeanza kazi yake hakutakuwa na watu ambao labda watatumikia serikali zaidi badala ya kuwatumikia wananchi wenyewe wakati wa uchaguzi. Yani tutofautishe kati ya masuala mawili ambayo moja ni masuala ya kibinafsi ya wanasiasa na upande mwingine ni masuala ya wananchi. Labda kile ambacho labda kitafanikisha maandamano haya ni kuzingatia zaidi haya ambayo mwananchi anayataka zaidi kuliko yale ambayo wanasiasa wanayataka.
Alizungumzia ni kuhusu, kulikuwa na taarifa kwamba ofisi yake iliitisha hela nyingi punde tu baada ya kuapishwa, bilioni kadhaa, na akajitetea kwa kusema hivi kwamba wakati wa miaka 4 ya mwisho ya afisi ya William Ruto alipokuwa naibu rais hakupewa hela za kuendesha shughuli za afisi hiyo, kwamba mwenyewe alikuwa akilipia wafanyikazi wake, mwenyewe alikuwa analipia safari, mwenyewe alikuwa analipia kila kitu.
Ehe.
Na maswali yanaibuka kuhusu haya kwa sababu ukiangalia tathmini katika afisi ya bajeti na matumizi ya fedha za serikali katika muda huo, tuangalie tu miaka 2 iliyopita, inaonyesha kwamba afisi hiyo ilipewa fedha kikamilifu na kwamba fedha hizo zilitumika 100%.
Okay.
Yeah, so hapo pengine kuna maswali yanaibuka. Nafikiri mwaka jana alipatiwa nafikiri bilioni 1.5, wakatumia yote ikasalia nafikiri milioni 13 tu, which means hela zilitolewa na zikatumika. So swala hilo pengine litaendelea kuibua maswali. Na nafikiri jambo moja ambalo tunapaswa kukumbuka wakati ambapo tuna mahojiano kama haya na mazungumzo kama haya na madai yanatolewa na baadhi ya viongozi wetu, licha ya kuwa ni viongozi na tunawaheshimu na tunawapa nafasi hiyo kuzungumza nasi kwa sababu ya afisi ambazo wanakalia na wanawakilisha, ni tufanye kitu kinaitwa fact checking baadaye. Tuangalie, je, yale ambayo yalidaiwa na yalisemwa ni ya kweli ama sio kweli, ama kuna taarifa zaidi inapaswa kutafutwa kuhusu masuala hayo.
Kweli?
Si ati kwamba madai yanatolewa Lakini anaishia hapo. Utapaswa kuuliza maswali. Je, aliposema hili na lile kwamba hakuna mahindi ya bei nafuu kokote pale duniani, je, kuna mambo pale ama ni madai tu yanayotolewa? Nafikiri kwangu hilo ni jambo moja ambalo linajitokeza kwamba tufanye fact checking.
Na lile jambo ambalo mimi nilifurahia sana ni ukimsikiza naibu rais Rigathi Gachagua ni kwamba sasa anakubali kwamba yale ambayo unaahidi mrembo kabla umuoe ni tofauti na reality.
Ndipo?
Kwamba sasa tumeahidi kwamba tutafanya hivi, lakini sasa tumeingia afisi hakuna mahindi. Na kwamba tumejaribu kutafuta mahindi dunia nzima, mahindi hayapo. Lakini Tea na wenzangu, nakumbuka wakati Rais William Ruto alipokuwa waziri wa kilimo, nadhani aliendeleza ile irrigation katika maeneo tofauti, haswa eneo la Ukambani, na tukapata kiasi kikubwa sana cha mahindi. Hili tatizo la ukosefu wa chakula nchini nadhani ni tatizo ambalo tunaweza lishughulikia ikiwa tutakuwa na mikakati inayofaa na tuweze kuendeleza, tuondoe ukiritimba wote, tuondoe ule ulaghai wote unaohusishwa na wafanyabiashara wakati, kwa sababu mahindi sio ati mahindi hayapo nchini. Mahindi yapo, wakulima wengi katika eneo la Uasin Gishu, maeneo ya Kitale, Trans Nzoia wako na mahindi, lakini hawajakubali kuyaleta mahindi yao katika soko kwa sababu wanatofautiana na bei. Sasa kama serikali lazima iende izungumze na hawa wafanyabiashara, iweze kuondoa zile tashwishi zote wako nazo, mahindi yaweze kutolewa, Wakenya wapate chakula.
Na akazungumzia kwamba serikali inanunua mahindi kutoka kwa wakulima kwa shilingi 6,000 kwa kila gunia la kilo 90. Na labda hili ni miongoni mwa masuala ambayo kuanzia hii leo pia tunalifuatilia kwa karibu tuweze kujua kwa kweli kama serikali imefungua milango yake pale NCPB zote hapa nchini Kenya, na kwamba wakulima wanalipwa shilingi 6,000 kwa kila gunia, kwa sababu serikali yaweza kusema hili kwa upande mmoja, lakini ukiingia kwa ground unapata kwamba milango ya NCPB imefungwa na labda bei hii ambayo naibu wa rais alizungumzia ni ya chini kidogo kuliko ile ambayo alitangaza pale. Namba 2, alizungumza sana kuhusiana na uhuru wa uandishi wa habari ama uhuru wa uandishi wa habari hapa nchini Kenya, na akasema kwamba serikali sasa hivi imejitolea na italinda kwa vyovyote vile waandishi wa habari na kazi ambayo wanaifanya. Lakini pia akatoa hamasisho kwetu kama waandishi wa habari tuwe tayari pia kukosolewa ambapo labda tunaweza kuteleza na kukosea, sawa. Lakini upande mwingine ukiangalia baadhi ya viongozi akiwemo yeye mwenyewe naibu wa rais, kuna matamshi ambayo amekuwa akiyatoa ambayo yanaenda kinyume kabisa na huu msimamo ambao ameutoa pale. Tumekuwa na hata waandishi wa habari ambao wanavamiwa wakitekeleza kazi zao. Labda hili ni swala ambalo serikali itazingatia zaidi. Kumbuka yale ambayo aliyasema hivi majuzi seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot kuhusiana na cartels, kwamba media na pia benki hapa nchini Kenya ni cartels ambazo kuziangusha ni vigumu sana. Kisha baadaye akiulizwa ulimaanisha nini, akasema kwamba sikusema media ni cartel, nilisema ndani ya media kuna cartels huko ndani. Safi. La mwisho ambalo nililiona Atea, ni bado naibu wa rais Rigathi Gachagua angali anaishi katika serikali iliyopita.
Why?
Masuala mengi ambayo aliyazungumzia pale alikuwa anarudi nyuma sana. Unakumbuka serikali ya Uhuru Kenyatta, unakumbuka Uhuru Kenyatta na uongozi wake, unakumbuka mawaziri katika ile serikali iliyopita, unakumbuka vile naibu wa rais wakati ule William Ruto alikuwa anahangaishwa na serikali iliyopita na kunyimwa hela na kadhalika. Labda itakuwa ni vizuri sasa aanze kuishi sasa katika serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi kuendelea mbele. Lawama za serikali iliyopita zimekuwa ni nyingi sana na si jambo ambalo limeonekana katika yale mahojiano Karen peke yake, ila ni masuala ambayo tumeyasikia katika mikutano ya kila Jumapili ambayo imekuwa ikiandaliwa katika sehemu zetu za ibada. Yaani bado Rais Uhuru Kenyatta mstaafu ana window angali anatajwa tajwa sana katika mikutano ambayo inaendelea sasa hivi. Labda hili ni swala ambalo kuendelea mbele itabidi sasa tuanze kushughulikia matatizo yetu ya sasa na serikali yetu ya sasa ambayo ni ya Kenya Kwanza.